Na sasa mtazamaji wa channel hii ya Mzee wa Yesu, nipo na makuhani ambao tutazungumza nao na wao pia wamejiandaaje katika semina hii ya Injili ambayo itafanyika siku 5 ndani ya kanisa hili la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship chini ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Roho Mtakatifu awe nawe.
Amina. Roho Mtakatifu nawe.
Amina. Habari za hapa Dodoma?
Ni nzuri kabisa.
Hakika wana Dodoma mna mnenepa, mna afya kweli kweli. Tupe kidogo hata siri.
Haleluya. Lazima tuwe na afya kwa sababu tunamuona Yesu Kristo ndiye Yehova akiendelea kututetea, akiendelea kututia nguvu, akiendelea kutuondolea mateso ambayo yanakabili miili yetu.
Waitwa kuhani nani?
Mimi naitwa Kuhani Felichesi Mipita.
Felichesi, tueleze mapokeo yako wewe sasa kuelekea semina hii ya Injili ya siku 5 ndani ya kanisa hili la House of Prayer chini ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu.
Nina furaha kubwa kwa ajili ya semina hii. Nimejiandaa kwa nguvu zote katika maombi na kumwomba Mungu aendelee kunionekania kwa kiwango kikubwa zaidi, maana alikonitoa ni mbali. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana kwa ajili ya uwepo wa semina hii.
Unatamani kuona vitu gani katika semina hii?
Natamani kuona watu wakifunguliwa mahali hapa, walioteswa na nguvu za giza, waliokamatwa kwenye mapango wakawekwa kwenye umateka. Ninategemea kuona minyororo ikiachiliwa, wenye mateso wakipona na wakiendelea kumfurahia huyu Yesu Kristo ndiye Yehova.
Amina, na nikutakie maandalizi mema ya semina hii ya nguvu chini ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu akisaidiana na karibu sana kijana wake Kefa Pesa Mbili.
Amina, amina.
Amina. Mama, unaitwa nani wewe?
Naitwa Renata Ishumi, naishi hapa Dodoma. Amina.
Sawa, tueleze mapokeo yako baada ya tawi hili la House of Prayer kuandaa semina hii ya Injili. Wewe kama mwanamama umejiandaaje?
Nimejiandaa kupokea kile baba yetu, Baba Mzee wa Yesu atakachokitamka, atakachokihubiri. Nimejiandaa kukipokea kwa moyo mmoja. Amina.
Huko kwenye jamii unakotoka pengine mapokeo yako vipi? Mwataarifu na wengine kwamba kuna uponyaji unakwenda kufanyika kwa siku hizi 5 chini ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu?
Nimewataarifu, nipeleka vipeperushi juzi jana. Nimeshinda na shuhudia watu, napeleka vipeperushi. Kwa hiyo watu wengi wameniahidi kwamba watakuwepo mahali hapa.
Una muda gani hapa tangu umeanza kusali kwenye kanisa hili?
Hapa nimeingia mwaka 2017. Ndio nimekanyaga mahali hapa mpaka sasa hivi bado nipo, sijatoka na sitatoka mahali hapa. Taendelea kumshikilia Baba Yesu wa mkombo wa mahali hapa. Amina.
Mama, Roho Mtakatifu awe nawe.
Amina, amina. Roho Mtakatifu awe nawe.
Amina. Unaitwa kuhani nani?
Kuhani Juliet Chedego.
Kuhani Juliet, mwanamama hakika ulioshiba mwenye afya njema. Hebu nipe siri ya hiki ambacho kinakwenda kufanyika hapa kwa siku hizi 5. Wewe umejiandaaje?
Nimejiandaa kwa kweli kupokea pale nilipopungukiwa niongezee zaidi.
Huko kwenye jamii ulikotoka habari njema kama hizi wanazo?
Nimeshaambia na baadhi wameshafika. Kwa hiyo nashukuru Yesu, naomba azidi kunionyesha.
Unatokea wapi hapa Dodoma?
Natokea Mvumi Mission.
Roho Mtakatifu awe nawe.
Amina. Roho Mtakatifu awe nawe.
Amina. Unaitwa kuhani nani?
Naitwa Kuhani Getruda Paulo.
Kuhani Getruda, uko na anko wangu hapa bila shaka naye amejiandaa vizuri. Tuambie, umejiandaaje kuipokea semina ya siku 5?
Mimi nimejiandaa watu wafunguliwe, watu wapokee uponyaji, tutue mizigo tuliobebeshwa na wachawi, washirikina, waganga. Tunashukuru sana kwa semina aliyotoa Baba Mzee wa Yesu ili watu wapate kuwekwa huru katika mateso. Amina.
Sawa, una muda gani hapa tangu umeanza kusali?
Tangu 2015. Amina.
Asante sana. Anko anaitwa nani?
Anaitwa Emmanuel Felicitas.
Emmanuel ana miezi mingapi?
Ana miezi 7.
Miezi 7. Sawa. Tumtakie kila la heri naye basi.
Amina.
Piga 5 basi yeye pekee.
Naitwa Kuhani Joseph Matias.
Joseph Matias, tuambie wewe umejiandaaje kuipokea semina hii ya siku 5?
Aisemi namshukuru kwanza Bwana Yesu kwa hiki tulichokipata na Dodoma. Nasema ni neema kubwa sana, nimejiandaa kwa nguvu zote kwa ajili ya semina hii ya Baba Mzee wa Yesu. Yaani ni jambo la kushukuru, ni jambo kubwa, ni jambo zito, sio la kitoto. Tunajiandaa kwa ajili kutoa mizigo ambayo tumebebeshwa, Tumefungwa kama na nguvu za giza, yani na tunajiandaa kabisa ili tukaweze kufunguliwa katika hii semina ya siku 5. Tumejiandaa wana Dodoma kwa nguvu zote na tunashukuru jambo ni jambo jema, ni jambo kubwa, ni jambo la ukombozi, ni neema kubwa sana. Nimejiandaa vizuri sana.
Kila la heri.
Amina. Roho Mtakatifu.
Amina. Hao ni baadhi tu ya makuhani wa Kristo kutoka katika kanisa hili la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship katika tawi hili la Dodoma, makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania, ambapo siku 5 hizi zitakuwa siku 5 za uponyaji. Na wao wenyewe umesikia matarajio yao na matamanio yao makubwa, lakini pia ulimsikia kuhani Kefa Pesa Mbili naye pia kama mwenyeji akizungumza yale yatafanyika katika hizo siku 5. Tumsubiri tu nabii mwonaji Mzee wa Yesu aje yazungumze na ulimwengu na Wanadodoma. Hakika hizi siku 5 zitakuwa ni siku za uponyaji kwa Wanadodoma na wale ambao pia mtatufuatilia kupitia kwenye channel ya Mzee wa Yesu YouTube pamoja na kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi naitwa Steven Lutumo. Endelea kubaki nasi.